Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandika neno subscribe, au unakuwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na pia nazungumzia mabingwa mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup. Pia nazungumzia washindani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020-2021 ilipoweza kuishia katika hatua ya robo fainali. Sasa hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi msimu wa 2020-2021 uliopita. Sasa unafahamu upana kikosi cha Simba namna tu ambavyo kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao waliweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kufanikisha kuweza kubeba mataji hayo mawili, kuweza kuyaweka kimiani, pia kuweza kuongeza thamani ya klabu ya Simba kimataifa zaidi, ambapo wameweza kushuhudia kuna wachezaji wa kimataifa ambao wanatoka ndani ya wekundu wa Msimbazi wakiweza kutakwa na vilabu vikubwa, huku wakiweza kuwekewa mtonyo mrefu sana, nazungumzia pesa ndefu katika dau lao la usajili. Sasa unafahamu kuna usajili hapa wa kwanza ni usajili wa Luis Jose Miquissone ambaye unaambiwa siku sio nyingi atatambulishwa pale kwenye kikosi cha Al Ahly. Usajili wake ukikosti gharama za shilingi bilioni 4.6. Sasa story nyingine kubwa sasa hivi ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, kipenzi cha wanasimba na kipenzi cha wadau wa soka wengi. Imeweza kuleta taharuki kidogo kwa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kuweza kusikia kiungo huyo ameweza kutua pale nchini Morocco akiweza kuungana na Tuisila Kisinda ambaye ameweza kutoka Dar Young African kwenda timu ya Berkane kule nchini Morocco, akienda kutana na kocha wake wa zamani, nazungumzia Ibenge. Sasa unafahamu kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Simba wameweza kutoa kauli nyingi sana kuhusiana na hicho kinachoendelea sasa hivi cha kwenda kuuza hawa wachezaji tegemeo kabisa kipenzi vya mashabiki. Sasa kuna mtu anaitwa Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya kusikia taarifa za Chama pia naye kuuzwa, akaenda kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba niliona miguu yako siku ya kwanza nikapagawa na ufundi wako. Nakumbuka tukiwa Kitwe, Zambia, picha hiyo ya mbele ikitawala katika mitandao na magazeti ya kwetu. Nakumbuka pia wakati tunarudi ukaniambia utafuzu kwenye mechi ya marudiano. Mwamba ukafunga goli maridadi mno dhidi ya Nkana. Lil Friend akisema rafiki wa kweli na jirani yangu, nikutakie heri nyingi katika maisha mapya Morocco, na naamini utafanikiwa. Nani aliniamini nilipokuita mwamba wa Lusaka Agasti 18, Agasti 2018. Hakika Tanzania ilishuhudia talent murua kwa miaka mitatu, na itoshe kusema nitakumisi sana my hero, yani akimaanisha shujaa wake. Ila akaweza kuachana viongozi wa Simba kwa kusema kwamba ukweli Simba imeisha kwa sababu kutolewa kwa Chama pamoja na Miquissone. Akasema sijui msimu ujao itakuwaje, kwa sababu anahofia kwamba labda ule ubora utaweza kupungua. Akasema naona pesa imetangulizwa mbele kuliko kuweza kuangalia namna kuweza kuhimili klabu ya Simba, kwa sababu inaonekana dau ambao madau amewekewa wekundu wa Msimbazi ameweza kuwapagawisha mpaka kuweza kutoa wachezaji wakashindwa kuangalia mbele kuna kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Hiyo sio kauli yangu, ni kauli ya Haji Sunday Manara. Weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeupokeaje kuhusiana na Chama na Miquissone?